Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa hafla hiyo, Ruto amesema kuwa serikali yake itaunga mkono idara ya mahakama na uhuru wake katika kutekeleza shughuli zake. Shadrack Kareri na taarifa hiyo.
Hatimaye Rais William Ruto ameshuhudia uapisho wa majaji sita, wanne kati yao wakiwa wale wa mahakama ya rufaa.
I, Korir Weldon Kipyegon,
Do justice in accordance with this constitution.
Without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence.
Haya yanajiri baada ya Rais Ruto kutangaza kuapishwa kwao hapo jana alipochukua hatamu za uongozi.
And tomorrow I shall preside over their swearing in so that they can get on with the business of serving the people of Kenya.
Ruto aliahidi kuwa serikali yake itafanya kazi kwa ukaribu na idara ya mahakama ili kuimarisha utendakazi wake.
That there is need for us to support the judiciary, and in supporting the judiciary, we can not only dispense justice, make justice less complicated, more accessible. It is important that our judiciary operates at a maximum level. I am looking forward, as I committed myself yesterday, to supporting the judiciary so that the judiciary can discharge its mandate. It is important that we have an efficient, independent judiciary.
Ruto ameelezea umuhimu wa uhuru wa mahakama huku akiwataka majaji yao kutekeleza wajibu wao ipasavyo.
Congratulations to the Environment and Land Court judges that have been sworn in this afternoon. You have my very best wishes as you engage in your mandate and responsibilities. I want to request the judiciary on behalf of the people of Kenya to support our administration in ensuring that corruption cases, commercial cases, land cases are adjudicated and concluded in a timely manner, because that way we can promote Kenya as a country that attracts investment.
Majaji hao sita walikuwa wameteuliwa na tume ya utendakazi wa mahakama, ila rais mstaafu Uhuru Kenyatta akakataa kuwaapisha kwa madai ya ufisadi.
Aliloahidi amelitimiza. Rais William Ruto sasa ameshuhudia kuapishwa kwa majaji sita waliokosa kuapishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Ruto ameahidi kufanya kazi na idara ya mahakama ili kuhakikisha kuwa utendakazi wake ni mwema. Nikiripotia runinga ya LookUPTV kutoka katika ikulu ya Nairobi, naitwa Shadrack.
Na hiyo ni mtangazaji.